Vijana vumilieni kidogo eh?
Mimi Salima Isa.
Eh?
Mimi niseme.
Wewe sio kijana?
Mie Salima Isa na matatizo na manispaa.
Naam. Ndio mama.
Manispaa mwaka 99 nilikuwa nadai haki yangu ya viwanja.
Ndio.
Baada ya haki ya viwanja wakanambia pale ni mali ya serikali, lakini wakati walivyokuja kupima hawakutushirikisha.
Manispaa hii hapa Iringa.
Ya hapa Iringa ni hapo Mkwawa.
Unamfahamu mtu yoyote kati ya hao watendaji aliyokuambia?
Namfahamu, alikuwepo ofisa ardhi alikuwa anaitwa Kiungai.
Hebu afisa ardhi yoyote aje atusaidie hiki kitu chap chap hapo. Pana tu hapa, mama anaweza akakuona hapa. Umeelewa jambo hilo?
Hapana, simfahamu mwenezi.
Amesema kuna eneo ambalo
Mkwawa.
Mkwawa.
Manispaa ya Mkwawa. Wazo pale. Pale baada ya Kiungai, baada ya kupima, baada ya kulalamika mimi kisha gawa viwanja, katoa miti yangu miembe, mipela, kakatakata, midizi, anasema ile mali ya serikali. Alivyoona mimi nimekuja juu, nimekwenda mpaka kwa DC. DC akamwambia mrudishie bi mkubwa haki yake. Akanishika mkono tukatoka kwa DC mpaka manispaa. Kufika manispaa akasema mama, nataka unifukuzishe kazi. Kwa hiyo ndakugawia viwanja vitatu. Nikasema utanigawia viwanja vitatu na mimi lile eneo ni kubwa sana la kwangu, kuna makaburi mle, kuna midizi, kuna miembe. Akasema mimi nitakavyosema ndio hivyo hivyo. Akanipa viwanja vitatu, sehemu nyingine akagawa yeye. Baada ya kugawa yeye, basi ile sehemu iliyobaki akaniambia kama una uwezo nenda kachukue nani hii hati miliki kama una hela. Basi mimi nikaenda kwa mtoto mmoja ni askari polisi anaitwa Katana, nikakopa hela nikaenda mahakamani, nikaenda nikafungua kesi nikapata hiyo hati miliki. Hasa kati ya ile hati miliki ndio sehemu nyingine akawa ameniachia. Hasa kati ya ile eneo alimpa tena Mchaga mwingine, kajenga nyumba mbili, moja ya mke wake, moja ya kwake.
Yaani kwenye eneo lako.
Kwenye eneo langu.
Huyo anaitwa nani?
Huyo aliyojenga.
Huyo alikuwa anagawa hivyo viwanja.
Alikuwa anaitwa Kiungai.
Viwanja vya kwako. Na wewe ndio mwenye haki miliki.
Eneo la kwangu.
Anakunyang'anya, anakupa viwanja vingine.
Akanigawia yeye.
Yaani anakugawia wewe kwenye eneo lako, yeye ndio anakugawia.
Alafu ninunue na biko ninunue, na biko nimenunua, kila kitu ninacho.
Haki ya Mungu wala. Kila kitu nacho.
Na makaratasi hapa.
Huyo mtu mnamfahamu huyo mtu?
Kiungai alikuwa afisa mteule
Wapi?
hapa manispaa Iringa.
Sasa hivi yuko wapi?
Alisha staafu.
Kastaafu.
Ndio.
Anakula pension ya haki ya Mungu. Nifikiri yuko yani hapa ningemtafuta waziri au katibu mkuu arudishwe haraka sana afu tushughulike naye. Kastaafu.
Wasaidizi wake wapo
Lakini bado hata kama amestaafu bana hatumwachi.
Wakina Shirima wapo mbona?
Wakina Shirima ndio wasaidizi wake.
Wakina Shirima wapo.
Shirima njoo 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 njoo.
Ananifahamu mimi.
Moshe. We. Unaona?
Ndio mkuu.
Ase, sikiliza.
Naam.
Kama yale yote aliyosema yule mama.
Ndio.
Kama ni kweli.
Ndio.
Ni kweli?
Hapana, mimi nilikuwa mthamini wakati mzee Kiungai akiwa afisa ardhi mteule. Kwa hiyo sifahamu wala sija kukutana na Na mpaka leo mimi ni mthamini.
Wewe ulikuwa mthamini? Kwa hiyo kwenye hayo mambo ulikuwa husiki?
Hapana, mimi sihusiki.
Kwa nini anakufahamu?
Ananifahamu kwa sababu wakati huo staff
Yaani nini kilifanya mpaka angalau akafahamu jina lako mpaka akalikariri?
Labda tumwambie yeye
Wewe ndio tuambie.
Hapana.
Kama ulikuwa husiki na hujui, ilikuwa kwaje mpaka akakufahamu?
Kuna majina yangu
Unajua kufahamiwa tu. Kwa sababu hapa tukitafuta mtuhumiwa, yule mzee hayupo, wewe ni mtuhumiwa namba 1. Ilikuwa kwaje akakufahamu? Yaani tuanzie tu hapo.
Kweli sijui kwa nini ananifahamu.
Muhapa, Salima Muhapa.
Ha?
Salima Muhapa.
Mama, jina lako kamili nani?
Salima Muhapa.
Haya. Kuna fidia yoyote umepata kutoka manispaa baada ya kugundulika kuna uonevu ulifanyiwa?
Ndio nakwambia nimepata hivyo viwanja. Baada ya kupata hivyo viwanja, sasa tena katikati ya eneo ndo kaja kujenga mtu mwingine anasema yeye amepewa kiserikali naye ni Mchaga mwenzao.
Nimeanza kudai, kanaambia hata uende popote mimi huniwezi, mimi nina pesa. Na huyo Mchaga mpaka dakika hii yuko kwenye eneo la kwangu. Yaani kote huku nimeshajenga mwenyewe walivyofidia walionipa. Hasa hapa katikati ndio sio sehemu ya kwangu.
Nina maelezo.
Itakuwaje?
Ndio. Alikuwa anafuatilia kijana wake.
Kote huko kunakuwa sehemu ya mtu mwingine.
Kuna viwanja ambavyo nimempa mwaka jana.
Hapa katikati tena anakuja kujenga mtu mwingine.
Huyo mtu aliyeingia hapo ni nani?
Huyo simfahamu. Lakini mwaka jana alikuwa anafuatilia kijana wake.
Tuache kufundishana uongo.
Mama, kuna mtoto wako mwingine hapa ana habari njema. Hebu watu msikie.
Mheshimiwa Mwenezi, Mama Salma Muhapa binafsi sikuwahi kumuona ana kwa ana, lakini swala lake nilishughulikia mwaka jana na viwanja vyake nilimpa mtoto wake. Kuna kijana wako ulikuwa unamtuma.
Maeneo mengine kwenye makaburi huku ndio uliponigawia huko viwanja vya mwaka jana.
Sawa? Ndio.
Hasa hivyo vya mara ya kwanza kwenye makaburi ya mengine alipojenga huyo Mchaga.
Kuna viwanja nimekupa Mtwivila mama.
Nafahamu.
Ndio.
Nafahamu. Ile ni fidia ya kule kwenye makaburi ndio ninakokwambia. Naelewa. Alikuja mwanangu, hata hivi leo hakuja tu hapa. Na kanileta tu na gari katoka. Sasa nikisema nikupe ramani ni sehemu kubwa sana.
Alimpa.
Mama, uzuri amekiri alikupa na anavifahamu.
Alinipa na mimi kubali. Alinipa kiwanja kimoja.
Na wewe umekiri kwamba umepokea. Hapa tulikuwa tunamtafuta aliyekuja. Yaani wallahi nilikuwa natamani ningekuwa naweza sasa hivi tungeenda wote kwenye hicho kiwanja.
Sasa huyu baba aliyokuja, huyu aliyojenga katikati nilimshtaki.
Ndio.
Baada ya kumpeleka nani hii mahakamani.
Ndio.
Akasitishwa, usijenge hapo nyumba hii mama hii hatimiliki, ni eneo la kwake. Akakubali, tukatoka mahakamani. Nani hakimu akasema nendeni ardhi ili uende ukapime hiyo, kwa nini umejenga kwenye maeneo ya watu? Akasema mimi nimenunua kihalali.
Kanunua kwa nani?
Sasa simjui mtu aliyomuuzia.
Afisa mama, fanya hivi. Kwanza niombe Watanzania wenzangu, naombeni kwanza. Jambo lolote mkilipata lenye utata kwa namna ambavyo chama chenu kinafanya kazi kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu, msikimbilie kwanza mahakamani. Mkienda mahakamani mnaifunga serikali kuwasaidia kuyatatua mambo katika namna ya kiutawala tu, kwa sababu tayari kesi inakuwa iko wapi? Mahakamani. Na ukiwakuta watu ambao yani wana kazi nyingi, utasema kesi iko mahakamani, kwa hiyo hatuwezi kuijadili. Mimi niwaombe tu, kwa kuwa sasa hivi chama tumeamua kuwapa nafasi ya kuwasikiliza. Likitokea jambo, wewe nenda kwenye ofisi ya serikali, kama ni kwa mtendaji wa mtaa, kama ni mtendaji wa kata, kama ni kwa mkuu wa wilaya. Na rais wetu ameshatoa maelekezo kwa watendaji wote wa serikali kutatua kero, kwa sababu pia wanayo mamlaka. Lakini pia waziri wa TAMISEMI katoa maelekezo kwa watendaji wote wa TAMISEMI, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kutatua kero. Na sisi chama tumesema wananchi wasikilizwe. Kwa hiyo ukienda kule ukakosa majibu, unaenda kwenye ofisi yako ya tawi au ya shina au ya kata au ya wilaya, alafu watatuambia sisi tutakuja kwa niaba yako. Kwa mfano kama hapa nilikuwa natamani lingekuwa sio jambo la mahakamani, ningemwambia mama, asubuhi naanzia kwako, na wabeba watu wa ardhi naenda nao. Tumeenda pale Tunduma pale, tumekuta mzee mmoja haoni. Hawa wataalamu wa ardhi hao wanamchezesha tu, wanataka kumnyima kiwanja, kumbe kile kiwanja wanataka kumuuzia mtu mwingine. Wameona mzee wa watu hana mtu, hana hela na nini, wakacheza naye we. Mzee wa watu kaja kwenye mkutano kama wa kwetu, tukasimamia. Kesho yake asubuhi, na bahati nzuri tukapata kamishna mzuri kweli yuko pale Songwe. Wamepata hati usiku. Nikamwambia hapa siondoki mpaka hati ipatikane. Imepatikana usiku, asubuhi tumemkabidhi mzee. Kwa hiyo tunataka chama kikate kiwe sehemu, nyinyi mnakata rufaa kwa chama. Hiki ni chama kinachotawala, ni tofauti na wale wengine wale. Kwa hiyo mimi niombe mamangu, wala sio na shaka. Kesho mimi naondoka hapa, lakini naomba namba zako. La pili, nisikize, wala hata usihangaike mamangu. Yaani wewe ushamaliza. Kwanza umetuzaa, cha pili umetuombea, cha tatu umemchagua Samia. Kula la. Kesho huyu bwana huyu nani kachukua 500,000 tena?
Nilikata rufaa huko nani ardhi. Nilikata rufaa
Huko mama, ndio maana nasemaje? Tusikimbilie kwenye mahakama kwanza.
Sawa sawa.
Tukienda kwenye mahakama sisi tutakuwa hatuna nini? Hatuna sauti. Ukiona hivyo tutasikia kesho Makonda anaandika magazeti yote, Makonda aingilia mahakama. Na hivi ulivyochoka mama, hata usimami, naye atakaniletea uji mimi nikifungwa. Utabaki tu kulia ndani. Sasa wewe tuachane nayo habari. Kesho huyu bwana mkubwa namtuma, na mimi nachukua namba yako na wewe utachukua ya kwangu. Akifika akaliona eneo, atatumia utaalamu wako kukushauri hatua gani zichukuliwe. Kama ziko ndani ya mamlaka yake, yeye atamuita yule mhusika kumuuliza kwa nini umeenda kuvamia, kwa sababu naye ni jukumu lake kulinda hati. Ukishapewa document na yeye ndio alikabidhi viwanja, ni jukumu la serikali kuhakikisha ile nyaraka inaheshimiwa. Yatakayopatikana jioni utaniambia mtoto wako. Sawa mama? Haya. Grace, mpeni namba hapo, mchukue namba pia kwake. Kesho saa ngapi mnaenda kwa mama? Wewe njoo, njoo. Alafu Shirima. Shirima, kuna watu wanakutuhumu hapa.
Utasikia simu zao, utazisikia mbwa.
Au usiondoke hapa kwanza. Kuna mikono ya watu hapa. Kuna machozi ya watu hapa Shirima. Saa ngapi unaenda kwa mama? Mama. Mamangu mpendwa, saa 3 anakuja.
Utakuja nyumbani baba?
Nyumbani kabisa.
Nashukuru mwanangu, nashukuru baba.
Haya mama. Haya, mpe microphone huyu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.